Kwenda kwenye chumba cha mwari.
Karibu.
Na tunakwenda kwenye chumba cha mwari jamani, leo si ndio wiki inakwisha hii. Watu wanakwenda kwenye weekend.
Ndio, ndio, ndio.
Watu wanakwenda kwenye mapumziko. Mapumziko tunayozungumza hapa, kama ambavyo wewe unataraji mumeo kama alikuwepo Jumatatu mpaka Ijumaa kaingia kazini, ina maana Jumamosi anapumzika nyumbani na Jumapili atakupo nyumbani kulingana na shughuli ambayo anafanya.
Yuko bize. Anatulia na wife.
Sasa leo nataka nizungumze na wale wanawake, baadhi, sio wote, ila wengi wao.
Ndio,
Jamani, unajua tunapozungumzia stara, unajua kuna mtu yani akishasikia stara cha kwanza anajua ni kuvaa zile nguo zenye kujistiri mwili wake.
ndio, mavazi ndio.
Lakini stara ambayo nazungumza hapa leo kwenye chumba cha mwari ni kuhusiana na stara ya mdomo wako we mwanamke. Tena huo mdomo kwenye kuzungumza lazima uwe na stara. Muhimu kuwa na stara, na hata ndio maana wahenga waliwahi kusema kwamba ulimi uponza kichwa.
Ndio,
Kabla ya kunena fikiri.
mara mbili mbili.
Maana wewe sio yanakutoka ya kukutoka. Maneno yanakutiririka kama vile bomba la maji machafu. Hujui nalolizungumza huyu litamuumizaje, huyu atalipokea kwa namna gani.
Aibu,
Na ndio maana wahenga wakasemaje, unapozungumza, yani kabla ya kuzungumza kwanza fikiri, hichi ninachokitoa mimi mdomoni kitajenga ama kitabomoa?
aibu.
Ulimi kuponza kichwa, unaweza ukaliona dogo, lakini lile utakalolizungumza litakuja kuleta maafa makubwa, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye eneo la kazi.
Ndio, ndio.
Na kwa nini tunalenga sana wanawake? Yaani tukubali tukatae, mwanamke kama ulikuwa ujijui, mwanamke wewe ndio nguzo. Na ndio maana nyumba ikiharibika tunamwangalia mama aliyeko pale kwamba wewe ndio umeiharibu.
Ndio. Mama huyu wa design gani?
Kwa hiyo sasa leo nazungumza nanyi kuhusiana na stara ya mdomo. Shuti uwe na stara kwenye mazungumzo. Unajua kuna mtu anakwambia mimi nitatulia nikiolewa. Wakati huo mwanaume naye anasubiri wewe utulie ndo akuoe. Sasa hapo mambo yanakuwa tafrani, unajichelewesha mwenyewe.
Unajicheleweshea ndoa mwenyewe.
Maana wao mimi nikiolewa ndo nitatulia. Wakati huo naye mwanaume anasema mimi nasubiri Rita atulie ni muoe.
Atulie ni muoe.
Sasa unajikuta miaka inazidi kwenda. Na huku kutulia si tu kwa kurukaruka na vijana kuhangaika nao, lakini hata kwenye mazungumzo. Wewe unamkuta binti yuko mtaani tena anajinasibu kwamba la mimi mama mimi nikaanza kuongea naye kwamba ninaongea na kwamba ninaongea maneno yote ninamaliza. Kwanza mimi nina maneno nakwambia ni wewe unikute. Yaani mimi nina maneno mapya zamani na mpaka nakwambia zama za mawe, zama za mawe, zama za chuma, zama za kati, nakwambia mpaka zama zijazo. Maneno ninayomia. Wote naambia nini nakwambia. Mimi nikaanza kuongea naye nakwambia naongea naye kwanza jua linachomoza mpaka jua linazama. Nakwambia mimi nina maneno mapya nakwambia, yani ninayafungua.
Sipumziki.
Wewe kwanza mate mimi nina meza. Wala simeza hata mate. Yaani mimi ukiweka kwambia ukiwasha redio ya redio naongea nayo mpaka nyewe nazima. Utaniambia nini? We binti wewe. We mtoto wa kike wewe.
Dhoofu hali.
Maana mtu kwanza, maana watu wenyewe wanakuangalia, hey, maana kama ndo kuna mama yuko pale ana kijana wake anataka kuoa, anambia we zigo hili mimi zigo la misumari nilipeleke wapi?
Usiniletee Mombasa wanasema nini? Kibiriti nini?
Kibiriti ngoma hicho. Nipeleke wapi mimi moto kaniweke nyumbani kwangu? Mtu anaona nitatafuta binti mwingine mie kijana wangu atamuoa.
Ataniua huyu.
Maana kuna mwingine mama nitafutie binti mimi. Maana naona kwa mimi nashindwa, lakini mamangu wewe ninakuamini utaniletea binti mzuri atakayenifaa, utaona huyu mkweo atakuja kuijenga familia yetu.
Mwenye stara zake.
Naomba nitafutie. Sasa ndio kaja mimi nataka ndo Rita mimi namuona anafaa na mwanangu. Bibi ndo kakukuta pale mama umesimamia vidole. Dole gumba umelisimamia bibi. Mwili wote huku una dance.
Hatari.
Mama unayotoa maneno, unaongea, mishipa shingo imekusimama. Utaambia nini?
Kibarazani alafu.
Mtaa mzima umenyamaza wao, redio zote zimezimwa, unaongea wewe. Aya, kwambia nini? Utaniambia nini mimi wewe? Una nini wewe? Haya maneno una nini? Mimi nina matusi mapya bibi. Tena ndio kwanza kuna mengine hata sijafungua kwenye gift paper. Unaongea kitu gani wewe?
Lo.
Ha, bibi jiangalie, utakunsuta, nitakusuta wewe na msuto wako utarudi nao bibi. Utapoa. Nakwambia kama barafu una nini? Unaniambia nini? Anajitikisa mapana sitini, anajitikisa kama kasa. Unajua kasa wewe? Kasa akiwa kwenye maji anavyotikisika, yani anavyojitikisa samaki huyo.
Haki ya nani? Samaki huyo.
Sasa ndio yeye bibi anajitikisa kama kasa. Wote wanamjua yeye.
Ongea somo, ongea.
Sasa kuna wengine washaolewa lakini ndani ya nyumba, jamani, ndio maana unakuta siku hizi talaka nyingi. Siku hizi ndio maana unaona talaka nyingi. Unajua miaka ya nyuma hatukuwepo, lakini story tumezikuta.
Ndio.
Baba zetu na mama zetu tumewashuhudia. Bibi zetu na babu zetu tumewakuta wakiishi pamoja. Si kwamba walikuwa hawakwaruzani wale pale. Si kwamba kulikuwa hakuna tofauti katika ndoa zao. Tofauti zilikuwepo, mikwaruzo ilikuwepo, kutoelewana, kupishana kidogo kulikuwepo. Lakini kwa nini tumewakuta wameishi miaka na miaka?
Kwa nini tumewakuta?
Ndio. Sitara ya mdomo.
Tumewakuta kwa sababu walikuwa na stara ya midomo. Umeona? Yaani mtu jambo kalisikia, jambo pengine kalishuhudia, lakini anajua kwamba huyu mwenzangu nikiongea naye kwa ukali mimi nitayaharibu.
Ndio.
Umepata taarifa ama umemuona huyo mwenzio kabeba kitoweo kapeleka nyumba fulani. Unakuja kumuuliza, ba fulani ulikuwa wapi? Mke wangu leo uko pwani leo.
Hakuna upepo mkali, mawimbi makubwa.
Upepo mkali hivyo. Upepo mkali, samaki wachache, nimepata watatu. Kwa hiyo yani nakwambia hapa nimetoka pwani nimekuja moja kwa moja mpaka nyumbani. Ehe, hivyo. Basi tena wewe kwa kweli mwana mwanaume hasidi wewe, mwangalie sura yake kwanza alivyo. Hivyo unaona mimi mjinga sana. Unaona sana mimi sijakuona wewe. Umeingia kwenye ile nyumba pale. Kwa kina Fatuma mimi nimekuona umeingia na samaki umewashika. Umeshika huku mzigo wao huku na pale umeacha samaki watatu wale nimeona kabisa mie. Hivi wewe mwanaume kitu gani? Mimi ninakuvumilia mangapi humu ndani? Kila siku nalisha miogo ya kuchemsha.
Kazi.
Samaki wenyewe ukileta wao tasi kila siku. Unaona mimi mjinga? Kwa ubaya gani nilokuwa nao mie? Mimi mwanamke mzuri, baba yani kila mtu anitaka. Hivyo mwanaume una nini wewe? Usokuwa na riziki. Mbona uriziki mwanaume kitu gani mwanaume nishakuchoka, umenichosha mimi mwanaume wewe.
Lo.
Mbona hujui kudili naye?
Unamuongeza mwanamume anaweza hapa pa kujiongeza hapa.
Una tena ukila na kipofu usimshike mkono. Kwa maana ipi sasa?
Ndio. Ehe.
Wewe ushamuona ule bwana kule. Hivyo. Unajua mtoto hapa alipita sema alikuona. Hata kwa kufananisha. Unajua nilipita hivi ile njia. Lakini sasa leo unakaa nalo kwa sababu hujui pengine alimwagiza alimpa pesa. Sasa usitie moja kwa moja kwamba Fatuma labda anatoka na mumeo.
Ndio.
Sasa ile mijineno yako pale mibovu itamnyanyua akarudi tena kwa Fatuma, akasubiria supu ya samaki yule alopeleka. Wewe wakako utawala na watoto wako.
Hapo sasa.
Jamani, kazini umetoka saa 12, saa hivi saa 3 usiku ndo unarudi. Hivi wewe mwanaume, hivi una shida gani wewe? Nini lakini? Hivi unaona mimi mjinga, unaona mjinga sana.
Kama mtoto unamgombeza mume wako, kama unamgombeza mtoto.
Karudi na mzigo basi mpokee kwanza. Kwa mfano kama Dar es Salaam kuna foleni. Pengine foleni. Ama huyu mtu, maana kuna mwingine anapiga simu ya mumewe labda haipati, yani inaita tu haipokelewi. Basi ndo ile kapiga mara ya kwanza haijapokelewa, kapiga mara ya pili haijapokelewa, kapiga ya tatu, ya nne inakuja message nzito.
Kama gazeti.
Tena message nzito. Anakwambia leo ndio maana ufanikiwe mwanaume. Hapo ulipo sasa hivi kuna wanawake zako tu. Vimada ndo wanakuhangaisha. Mpaka sasa hivi hujarudi nyumbani, mwanaume mbaya wewe. Mwanaume una nini? Anamlaani yule mwanaume. Pasina kujua anavyomlaani mumewe, anailaani pia familia yake.
Ndio, kwa sababu huyo ndio chanzo, anatoka kwenda kutafuta, anarudi na riski.
Maana yule mume katoka, kaenda kuhangaika, mpate kula, mpate na riski nyingine. Aya, kaja mama, unakuja unaleta taarifa bwana mume kule kaanguka na boda boda. Unasema? Amekuwa na boda boda. Au ndio maana nilikuwa nampiga simu apokee hii. Kwa nini usipe yani akili yako kutafakari mambo?
Ndio, unatoa nafasi kwanza.
Kwamba huyu kwa nini apokee simu? Uende kuna tatizo.
Sio kawaida yake.
Pengine labda kuna misukosuko, labda kama kapanda daladala, pengine daladala limesimamishwa na trafiki au daladala limekamatwa ama njiani kakutana na majanga.
Ndio.
Basi wewe muombe dua mumeo. Fanya maombi basi, Mwenyezi Mungu mjalie mume wangu kipenzi, arejee nyumbani salama, muepushe na mabalaa ya njiani, umwepushe na husda na waja, muepushe na majambazi na vibaka, muepushe na ajali za hapa na pale, maana safari hatua. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu nakuomba kama ulivyompeleka salama kafika kazini, vivyo hivyo mrejeshe nyumbani. Na anapofika pale na vile ukavyosema, Mwenyezi Mungu anazipokea zile dua kama zilivyo.
Na wanaona fahari hatari upate mwanamke kama huyo.
Kwa hiyo mumeo anarudi salama, na yeye mwenyewe hajui kama huku umemwombea, lakini nafsi jinsi Mungu anavyomuongoza anapata wepesi, anapambana kurudi nyumbani mapema.
Nzima nzima. Amani kama zote.
Na pale akifika, pole na kazi mume wangu, leo naona kazi ilikuwa nzito, ulitingwa. Mke wangu acha tu. Kwa hiyo mume naye anaona Jumamosi, mimi kwa nini sikae nyumbani kaenda kwenye mabanda ya mpira? Na ligi kuu bado inaendelea VPL. Sasa wewe ukiongea na vibaya, bibi kesho uko kwenye mabanda. Unaona leo mimi nikae kule na yule yule. Mwanamke anaongea mezi mate. Mwanamke anaongea nukta ana.
Vuvuzela.
Mwanamke anaongea ana hata mikato.
Kavuvuzela kama filimbi.
Kitu gani? Jamani, unajua unavyoambiwa mwanaume kama mtoto, yani si kwamba ndo umbebe mgongoni, ama kati unamlisha tena umvalishe ile apron hapa asipate kuchafuka.
Kelele mtindo mmoja.
Kama ambavyo unazungumza na mtoto wako, mtoto ukimfokea, wewe utamwona kwanza ile sura yake atakavyoiweka. Kwanza anakunja hivi ndita. Alafu anafanya makusudi ili useme tena. Yaani akujaza.
Watoto walivyo. Na ndio maana unaambiwa mwanaume mtoto. Sasa wewe ukisema kwamba mbona umechelewa kurudi? Leo sarudi saa 2 usiku, kesho rudi saa 6. Siku nyingine nakupa dharura, sitarudi leo nina kikao. Tuko Kibaha, kumbe yuko hapa hapa Dar es Salaam.
Mdomo uliponza kichwa.
Tena ikiwezekana yuko nyuma ya nyumba ambayo unaishi. Alafu kesho kule kule alikolala unafika za asubuhi. Vipi wazima nyumba hii? Katumwa je, mkaulize, mkamwangalie yule mpuuzi, maana anaongea yule mwanamke, mimi nishachoka. Kuna mwingine anakuvumilia kwa sababu tu mmejaliwa kupata watoto, mmekaa muda mrefu, anaona
Ana namna. Analiishi kaburi kabla hatajafa.
tafrani. Kitu gani ya nini? Kwa hiyo jamani, umeumbwaje?
Wanawake hao. Mwingine anakuambia mimi ndo nilivyoumbwa.
Umeumbwaje wewe?
Ndo nilivyoumbwa.
Sasa bibi utahesabu vyuo vya kutosha. Kuna mtu anahesabu yeye vyuo vya ndoa tu. Nimeolewa ndoa ya kwanza, nimeolewa ndoa ya pili, nimeolewa ndoa ya tatu, nimeolewa ndoa ya nne, nimeolewa ndoa ya tano. Wewe kazi yake kuhesabu vyuo tu. Kuhesabu vyuo tu. Si sifa nzuri pia. Sawa, unayo nyota ya kuolewa, lakini si sifa nzuri. Na hivyo vyuo unavyovihesabu huko kwingine umeachika kwa sababu zipi?
Ndio.
Labda mdomo wako, ama je, hata kama je 10 wote wanaume wote wana matatizo, ama we pia una shida, lazima ujitafakari.
Ndio.
Kwa hiyo pia nayo si sifa. Pia unaweza ukaenda kwa kutana jitu kwenye familia pengine una mabalaa na mikosi nuksi, sasa unajitia nayo mwilini mwako. Unabaki unaangalia, nilivyokuwa na fulani, pia naye unakimbia. Kwa hiyo jamani, tuache.
Kwa kweli.
Tujue namna ya kwenda na mambo, tujue kuchukuliana, jua kuzungumza na mwenzako vizuri. Alafu pia kitu kingine, embu kitu kabla hujamfanyia mwenzio, waza kwamba je, hivi mimi ninavyoongea na mume wangu hivi, yeye akaongea na mimi hivi, nitapenda? Yaani hivi ninavyomfokea nitapenda?
Akufokee wewe.
Kuna watoto kwenye familia zao hawajai kuona baba na mama zao wakigombana. Sani, lakini wale wazazi hawataki kuonyesha ile picha mbaya. Mambo yao wanawamaliza ndani kwa ndani. Wakitoka sebleni mambo safi.
Mambo anamalizia chumbani.
Lakini kuna watoto kwamba we mama jana akamtia baba mitusi, hiyo si ya nchi.
Mwingine anakuambia somo hasira.
Hasira.
Yaani hasira ikishanifika hapa nashindwa kujizuia, najikuta natiririka.
Nikukumbushe msemo mmoja wa wahenga. Hasira hasara.
Hasara.
Upo eh? Kwa hiyo lazima ujue ukiona hasira zimekuzidi sana kunywa maji. Na ukiwa na hasira usiongee. Sawa sawa eh? Usiongee ukiwa na hasira. Tulia. Muombe hata Mwenyezi Mungu, ambaye Mwenyezi Mungu unaomba nisaidie. Yaani wewe omba kulingana na imani yako. Au ondoka pale ile sehemu, kama ni sebuleni basi jifungie chumbani. Kama ni chumbani nenda hata msalani. Jilazimisha hata kutoa haja ndogo ama kubwa. Upate kushughulisha akili kwa mambo mengine. Lakini tuwe na stara kwenye kuzungumza. Nyumba zetu tunaziharibu sisi wanawake kwa kujifanya tunaongea sana.
Yaani somo unapoongea unanikumbusha mbali.
Basi mimi tena somo hapa ninaongea, basi tena nikifika kwenye nyumba, wewe baba usu, wewe baba usu. Jamani kwani kitu gani nini hivi we? Mwanaume anaona usharudi kazini, haya. Naenda pale kwa rafiki yangu. Kumbe anaenda kuitafuta faraja kwingine.
Kipenga hicho. Ndio.
Kitu gani jamani?
Yaani umesema hivyo, mimi mwenyewe binafsi hapa somo unavyoniona. Yaani mtu akinifokea.
Sasa niambie. Asa leo ukamfokee mumeo katoka kazini huko. Wewe Rita hapa sasa hivi unamaliza Mamamia hii. Umefika nyumbani unakutana labda na mdogo wako pengine. We da Rita! Da Rita!
Kwanza shika adabu yako.
Sasa niambie.
Yaani shika adabu yako.
Haya ndio mumeo kuanzia asubuhi.
Yaani ukiongea na mimi ongea vizuri. Yaani shika adabu yako.
Sasa ukipigwa ngumi ya pua, pua imevimba kesho, reception imeharibika.
Mimi kwanza hata ukiniita wewe sikuelewi.
Utasema mwanaume na nili? Sasa ni maana wewe.
Umesikia somo? Hata mtu akuita wewe,
Majina yote hayo basi kama huwezi kumuita jina, umeshindwa kumuita mume wangu.
taratibu. Mimi niite dada. Niite dada wewe.
Maana kwa kumuita jina lake unaona jao. Kumuita da Azizi unaona jao.
Hapana kwa kweli.
Kumuita honey, darling, sweetheart unaona noma. Basi muite jina lake.
We mama naniliu, we mama.
Tena hilo jina lake unapomuita sauti shuti ulegeze. So wa Shabani we. Wa Shabani, Shabani.
Halo. Hatari.
Shebi. Jamani muache.
Nicheke mie.
Jamani muache.
Au.